Masagara.
Watu wamenibo sana na wako wapi?
Masagara bwana umekasirika. Mbona umekasirika hivi bwana?
Wako wapi? Wako wapi?
Masagara, mbona umekasirika hivi bwana?
Si admin wa Liverpool na Nibo. Ati na posta ati walipiga Manchester 7-0. Wanadhani hii ni Manchester ya kitambo hii. Hii ni Manchester mpya. Na this time round tunataka niwaambie, tunakuja na goalkeeper. Na kwanza tuko na hasira sana. Unajua hasira ni gani? Tumepoteza baba na Liverpool, admin wa Liverpool anatubo na sisi mapatano Manchester tunataka kwenda huko kuzoza. Hapo sasa ni Anfield.
Yeah.
Si ni Anfield?
Yeah.
Wanaenda kukula mabao. Kama ni kidogo ni ngapi? Kama ni kidogo ni ngapi?
Tatu kudingli.
Sema mwenye atafunga. Se?
Sesko, Mbeumo, Amad Diallo.
Be? Ah? Nani akafunga tena? Si hivyo. Ni three dingli. Hii Liverpool haiwezi piga mtu sahi. Liverpool imechoka sahi. Sahi tuko na hasira za vitu mingi. Eh? Tuko na hasira za vitu mingi. Ni kukuja huko kama tumeua. Na mpira inauochewa hapa sahi. Mpira inauochewa Kikao Lounge. Kikao Chill and Vibe rooftop. Rooftop. Kikao Chill and Vibe iko Ruiru ndani. Hapa karibu na Total Imani. Ni mbaya. Ni kubaya. Sunday. Sunday. Kosa uchezo.
Mbona unanawa mikono?
Ai bwana, mimi hivi ndo nimenawia hiyo game ya Liverpool na Manchester. Hiyo game ya Liverpool na Manchester, mimi kama fan wa Arsenal mimi si yuko. Ati unasema fan wa Arsenal wanataka tushikiwe, tushikiwe nini? Wewe umewahi shikiwa kitu na Manchester? Bwana, tuache aibu. Sisi kama fan wa Arsenal, in fact hiyo game hatuyuko, nimenawa mikono yangu. Sio kwa hiyo game. Akipigwa asiseme oh sijui nini. Liverpool ikishinda ishinde, kila mtu win game zake. Kila mtu win tu game zake. Mimi nimenawa mikono, siko kwa hiyo game. Hiyo Liverpool sijui na Manchester. Mimi si yuko bwana, nimenawa mikono yangu kwa hiyo game, si yuko.
Kuna hesabu nyingine ingiani, kuna hesabu zingine zingiani hapa leo. Eh? Amepigwa. Akapigwa. Akapigwa. Ya nne lazima nipee. Lazima nipee. Haizi kuwa napea kila muda alafu ikifika tanyanga nataka kuninyima. Hii Liverpool hii. Hii Liverpool hii. Lazima nipee. Akikataa nachukua by force. Nachukua by force. Juu sasa hii kuna hesabu si ingiani. Jua hapa Anfield hatuwapigange rahisi. The last time tuliwapiga sio 2015. Bado inawezekana 2025. Inawezekana. Inawezekana, lakini hii game lazima nataka watu wakuja watch hapa Ruiru. Hapa Ruiru ndani, Kikao Chill and Vibe rooftop. Itakaa mbaya. Hapa tuko hapa karibu na Total Imani. Watu wangu wa Ruiru, mnasemanga Masagara. Una watching mpira wapi? Angalia screen jamani. Angalia screen jamani, muonyeshe screen. Watakaa wapi jamani? Muonyeshe jamani. Ai. Ai. Itakaa mbaya. Na hii Liverpool ni kumalo. Ni kumalo. Lakini wakikataa tunachukua by force. Lazima hizi kwa anapea kila muda alafu no, anipea.
Sisi kama Chelsea sasa tumejipanga, tunacheza without a coach. Tunataka red card mwanzo before tuanze hiyo game.
Nottingham Forest is going to take on Chelsea.
Yes.
Yeah? Chelsea are traveling, yeah?
Yeah.
Hii game inafaa kuwaje?
Pale Nottingham Forest ground ni home. City ground pale ni home. Ukiangalia hata last season tuliwapiga pale ndio tuka qualify for UEFA.
Umesema Jangwani ni kwenu?
Ni kwetu, si ni kwetu kule, si bridge ndio huwa zinapita katikati ya mto ya Forest huko.
So mtu hawezi pita katikati ya bridge. So ni bridge inapita
Hauwezi, si ndio, bridge ndio inapita. Ukiangalia hata last season tuliwa handle na defender.
Yes.
Levi Colwill ndiye alifunga pale ndio tukaenda UEFA.
Na yuko sasa Levi Colwill yuko sasa.
Hiyo hata isikupatie stress. Hata coach pia yuko. Sisi kama Chelsea sasa tumejipanga, tunacheza without a coach. Tunataka red card mwanzo before tuanze hiyo game.
Yes.
Na tukienda pale ni kuwa. Pale kijana Estevao sasa amesema hataki kuona mambo ya neti. Akiona neti anaichangamkia pale.
Enzo Maresca amesema there are doubts for Moises Caicedo na Enzo Fernandez.
Yeah. Yeah.
How do you feel about these two players missing that game?
I don't feel anything. We are Chelsea.
Yes.
Chelsea hata coach mwenyewe anaongea hivyo na atakosekana. Imagine na anaongea hivyo.
Yes.
So sisi hatuna shida hata tukaweka pale team B. Team B itapiga wale Nottingham. Sisi tuko sawa.
Uko sure?
Hata mimi niende niingie pale.
Yes.
Hata mimi niende nikacheze, tutawafunga Nottingham.
Kwa upole sasa. Mtapiga Nottingham Forest bao ngapi?
Pale nilikuwa nataka kusema 4-1 lakini hiyo moja sijui nani atawafungia. So ni 4-0.
4-0.
4-0, yeah.
Watu wanasema basi yenu haitatoka pale Forest. Haitatoka pale Jangwani. Unadhani ni ukweli?
Sisi hatutaenda na basi. Tutatembea kwa miguu.
Kutoka London mpaka Nottingham.
Na tutatoka salama. Si nakwambia. Si mimi nakwambia mimi ni mtu wa sources. Hizi si ni vitu zetu sisi Chelsea sasa tumepumzika ya kutosha.
Yes.
Mafans wamepumzika. Tukienda pale Nottingham Forest ni kushanda, ni uuaji.
Moises
Caicedo rested for 2 weeks. Reece James rested for 2 weeks. Romeo Lavia for the first time had no injury for 2 weeks. Chalobah rested for 2 weeks. Alejandro Garnacho rested for 2 weeks. Marc Cucurella rested for 2 weeks.
Malo Gusto rested for 1 week. October will be scary, but not for Chelsea fans.
Halo, Ange Postecoglou. Ati tusikuje na Estevao? Ah, tuache Estevao tu travel na nani? Ule hata tunakuja na Estevao peke yake, hatuhitaji mtu mwingine kwa hiyo uwanja. Ni Estevao tu. Mtu tutaacha labda Maresca juu ako na kadi. Ah, Maresca hafai kuwaste mafuta ya ndege. Huyo labda tukuja tumwache tu mtaa. Ah, Estevao mpaka akuje. Estevao hatuwezi acha. Ai bwana, Ange Postecoglou anasumbua bwana. Anasema kijana mdogo asitravel. Anasema kijana mwenye hana ID asitravel. Na mimi namwambia Ange Postecoglou, kijana ST, Estevao ST, lazima atravel. Hii game ni game kubwa hii. Lazima atravel. Ati hawajapata win, mnadhani watapata na sisi? Mnadhani watapata na sisi? Bwana, saa hii sisi ni kuenda tukishaika Estevao hivi, wajua ni kukanyanga, ni kuchinja, ni kushanda, kuchinja chini bwana. Juu Estevao akiwa ndani kupigwa bwana, labda ngeta bwana.
Fulham, be warned. Be freaking warned. Don't think that you are going to fool us. Mm-mm. We are the ones that are going to fool you. Listen, our mission is very simple. Switch you from Fulham to half harm by halftime, and from half harm to no harm by full time. Yeah, we are going to fool you. Okay, Fulham? Okay, Fulham? Listen, the bag of goals is here, and the bag must be full to the brim. Mandatory must be full. We have a mission this season. We are full. We have a full bench. We have a full squad. We have a full team. And we are going for the Premier League. And that nothing can stop us. Yeah, because we are Arsenal. Okay, Fulham? Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Sahi tuko mbaya. Na kama ni mbaya, ni mbaya.
Caicedo! It's over for you. It's over for all of you. Huyu ni Caicedo ama ni nani naona? Huyu ni Estevao. Wamerudi zoezi. Nottingham. Nottingham tumeni rabirabi mapema. Tunaomboleza saa hii kama nchi. Mtutumie rabirabi na mtume pointi 3. Nottingham tafadhali. Huyu ni Caicedo huyu. Huyu ni Caicedo na Estevao, mtajificha wapi? Tunakuja bila coach, Caicedo ndio atakuja kama coach. Tunajua Maresca ako na red card, so tunakuja bila coach. Lakini kutupiga mtaweza? Kama huyu ni Caicedo kwa zoezi huyu. Caicedo! Caicedo! Huyu ndio owner of Liverpool. Huyu anaona hizo matimu zenyu ndogo huyu. Moise, Moise. Ai, alafu Estevao, Nottingham, mtume rabirabi na mtume pointi 3. Ai, Caicedo my G, my G. Ni kushanda kushanda. Wewe.
Guys, manze, mafans wote wa Arsenal. Tomorrow we are back with Fulham manze. Yes, hatuna mambo mingi. Tunaomboleza, tulipoteza an enigma, Raila Amolo Odinga, mtu na ambaye alikuwa ndio fan sugu wa Arsenal. Na Fulham, we want to warn you na kuwaambieni hivi. Tunacheza na nyinyi kabla baba hajaenda 6 feet. Na we must win this game on his honor. We will finish you, tutawashanda mapanga sha mapanga le kila kona. This is a hard game for us. Inatuumiza sana, lakini tunataka tuseme hivi. Hata ligi sasa ichorwe Arsenal, UEFA ichorwe Arsenal, Carabao na FA zote zichorwe Arsenal. We are winning it for Baba. Hapo comment section nataka tu kuona tu mnaandika winning it for Baba, winning it for Rao, winning it for Jacob. Anyways, Fulham piga mapanga sha mapanga levana. Wewe.
Tunajua tu vizuri mazingira ndio ilikuwa tu juzi na watu waliambiwa pande miti wakapanda miti, lakini ikifika hapa kwa Nottingham Forest itabidi mmetusamee. Juu sisi tukifika ile uwanja ya Nottingham Forest ni kukata tu miti, ni kukata tu miti. Sisi kama Chelsea hatutaki kujua. Kijana Estevao amenipigia simu ameniambia sasa hataki kuona neti, akiona neti ni kuweka tu ndakas, ni kuweka tu bao. Sisi kama Chelsea hatuendi na sheria za watu wengine. Nyinyi mkipanda miti, sisi tunakata. Sisi kama Chelsea sasa sisi ni wabaya, sisi hatutaki kujua sahi.
Bwana hii wiki mafans wa Arsenal bwana tunahangaika bwana. Tuko na huzuni. Tumepoteza baba. Arsenal fans sugu wa Kenya nambari 1. Nambari 1. Hapana bwana, hii wiki imekuwa mbaya. Lakini Fulham, wewe unajua hata kama tunahuzunika hapa Kenya tuko na matabani ama tuko na mashida mingi. You are not among our problems.
Fulham is not among our problems. Sisi tuko na mashida mingi wa fans wa Arsenal hapa Kenya. Si baba ametuacha. Si ametuacha. Watu si wanacheka tu Arsenal, unaona vile ameenda nyi pia mtaona kikombe. Ni sawa tu. Ni sawa, lakini Fulham point tatu tunataka. Point utatu lazima tuchukue.
Down at the market, you can hear ladies cry out.
One for baba bwana. One for Gombo Tinga. Hai.
Yani the world is not satisfied with Chelsea winning on the trophies. Wenye hawaelewi, Messi has introduced a new Messi Cup na akaita Chelsea na Manchester City. Okay, of course teams zina make sense hapa kwa EPL. Zingine kitu zina make ni noise. Chelsea hamjaridhika na Chelsea kubeba vikombe zote ama ni nini? Chelsea has won it all. Mkubali mkatae. Sasa Messi ameona ni uongo, akamtoa kikombe yake na akatuita. Sasa hii kikombe tukibeba mtasema nini? Hii kikombe tukijiona tuchukue mtasema nini jamani? Na ni nyinyi ndio mnatuausha mnatuita. Sisi hata hatutaki hizi competition, nyinyi ndio mnatuita. Messi ameangalia kwa EPL akasema Chelsea na Man City wakuja cheza hii kikombe. Sasa ukibeba pia hii mtasema nini? Eh? Ati Messi mpaka anatoa kikombe anatuita. The new Messi Cup, ngojeeni tu iletwe Stamford Bridge. Jumshaharibu hii mambo, mnatuita ya nini? Mnatuita ya nini? Unatoa na unaita the mighty and famous Chelsea FC. Na watakai kuona kikombe mpya na macho hivi. Ha? Wengine walijifanya tu wakatoa kikombe ya kifunguo inafanywa hivi na kaa hivi. Wakaita Chelsea ikaenda. Sasa tena Messi umetoa kikombe na ukatuita. Hii pia itaenda. Thank you so much Messi kwa kutuita. Now prepare yourself for the trophy to get lost. Jiandae hii kikombe iende.
We know Raila has left behind a lot of political orphans, yeah?
Yeah.
What message would you have to the political orphans that Raila has left behind?
So mimi kitu naweza ambia Wakenya kwanza tutulie.
Yeah. Yes.
Let's mourn Baba in peace.
Yeah.
Nimeona wengine walikuwa wameanza vurugu but tutulie kwanza mazee. Raila ameacha Kenya mazee na gap nyingine kubwa sana.
Yes.
Yes, hakuna mwenye atakuwa kama Raila. Kwanza Kingpin sisi kama Wajaluo ametuumiza sana juu hakuna mwenye anaweza fanya vitu amefanya hapo kwa Wajaluo.
Yes. Yeah.
Yes.
Beside the fight that Raila fought for Kenya and the political side of Raila Amolo Odinga, yeah?
Yeah.
We know Raila Amolo Odinga was an Arsenal fan, a true Arsenal fan, yeah?
Yeah, he was an Arsenal fan. Yeah, that is true.
What message would you have to Kenyans who are supporting Arsenal and Arsenal fans all over the world who have just understood that Raila is no more?
So Arsenal fans, what I can say that Arsenal fans they have lost a leader.
Yeah?
Huyo Raila Amolo Odinga alikuwa supporter mkubwa wa Arsenal na he will be remembered.
Yes.
Kwanza Arsenal fans na wahurumia sana.
Yes.
But hata sisi sasa kama Wakenya, hata kama mimi ni fan wa Manchester United, tumepoteza leader.
Yeah. Yes.
A leader mwenye alikuwa anapenda kila mtu.
Yeah. Yes.
Raila hakuwa anabagua, Raila hakuwa na ukabila, Raila ndio the only person mwenye amework na hao president wote.
Yes. Yes.
Hakuna mwenye sasa hata saizi akikufa hivi, hakuna mwenye atakuwa anaongelea baba vibaya.
Yeah. Yes.
Juu mambo ilifanyika venye ilifanyika, anakuja anafanya na wewe kazi na mambo na Kenya inasonga mbele.
All right. Thank you so much.
Yeah.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya.